Sasa unapokuta kwa mfano kuna majina ambaye mtoto anaitwa Happiness. Happiness. Mimi nauliza hivi kuna mtakatifu Happiness? Yupo baba. Wapi? Naomba kwenye kitabu cha watakatifu tufungue Happiness. Haya. Watoto wengine wanaitwa Cheusi. Cheusi. Kweli Cheusi, yani unapomuita mtoto Cheusi umeshamharibu kabisa kisaikolojia. Yani Cheusi, yani yeye ni mweusi tu. Kwa hiyo Cheusi. Ukimuuliza mama ni kwa nini anasema nilimbatiza Cheusi maana alizaliwa usiku kabisa. Sasa there is no point, hakuna point hapo. Kwa hiyo Cheusi. Wengine wanaitwa machupa. Machupa yani yale ya bia eti machupa ya soda ya bia huko. We machupa we machupa. Kuna mtakatifu Machupa wewe anakuita machupa. Sasa ni mambo ambayo kwa kweli si yani wala hata tusiliunganishe na jina la ubatizo. Mtoto unamuuliza wewe nani, anasema mimi ni Jitunene. Nani wewe? Jitunene mimi. Lakini ukiangalia katoto ni kembamba kabisa. Jitunene maana yake nini sasa? Kuna mtakatifu Jitunene. Mama aliniambia ipo. Yuko wapi? Yuko huko mbinguni. Jitunene ndiyo. Halafu anaposema Jitunene naye anajitutumua hivi, anataka awe Jitunene kweli. Unaona, yani majina haya yanatufanya pia tufanane nayo. Tunajisukuma tufanane na majina. Kwa nini unamuita mtoto Jitunene? Cheusi. Hasara. Kwa hiyo ni hasara tu. Hata happiness, happiness, consolation, wengine ni comfort. Lakini linasema nini basi katika imani yetu ya Kikristo? Happiness. Kuna mtakatifu Happiness, angalia wapi? Unajua maisha yetu huwa tunaishi kwa kuiga, kwa kufuatilia. Yaani tunaposema Mtakatifu Yohani Maria Vianney, tunamfuata Maria Vianney. Mtakatifu Elizabeth wa Hungaria, tunamfuata Elizabeth wa Hungaria. Mtakatifu Teresa mtoto Yesu, Mtakatifu Teresa wa Avila, Mama Teresa wa Kalikuta. Sasa happiness au flower. Flower. Wewe nani flower? Yaani ua. Sasa flower, kuna mtakatifu flower. Na kwenye kitabu cha ubatizo maandiko flower au pendo. Pendo sawa tu. Linalia vizuri kweli. Maana yake nini sasa katika mtazamo na muondoko wa imani yetu? Kumbe ni vizuri na sisi mapadri, makatekista na watawa, msiwe wepesi tu kupokea majina yanayokuja. Ni lazima tuangalie katika historia ya watakatifu wapo. Maana lengo la majina haya ni kwamba hawa watoto waige maisha ya watakatifu. Tunaposema shule ni Mtakatifu Katarina wa Siena, tunataka ile shule iige tabia ya Mtakatifu Teresa wa Avila, ya Mtakatifu Katarina wa Siena, Mtakatifu Teresa wa Avila. Ndio maana yake Maria Goretti, iige maisha ya Maria Goretti. Tukiingia huko ndani tukute fadhila za Maria Goretti zinang'aa. Sasa tunapoita shule inaitwa, yani mtoto anaitwa Flower. Shule yetu ni mtoto wetu anaitwa Flower. Kuna Mtakatifu Flower, yani ua. Mimi sijaona iko kwenye kitabu gani? Kwa hiyo tuende mahali mapadri tufikie pia tuwe na vitabu vya watakatifu. Iko kwenye misale ndogo. Siku hizi naona kuna mapadri wanaoandika vizuri kweli, wameandika zile ngano za watakatifu. Kitabu kilikuwa kinaitwa Ngano za Watakatifu zamani, siku hizi kimepotea potea na watakatifu wengine wakaondolewa. Lakini nashukuru sana mapadri wanaoandika vitabu vya watakatifu kuanzia Januari 1 mpaka Disemba 30. Wewe kama padri, kama baba paroko, kama katekista, chukua kile kitabu. Huyu mtoto anayebatizwa Happiness, kuna mtakatifu Happiness so far hatujampata. Anakuambia mimi nitakuwa wa kwanza. Utakuwa wa kwanza namna utaangalia wapi? Kwa hiyo ni vizuri labda na sisi mapadri tumeachia mnu mambo yanakwenda hivi tu, na sisi walimu wa dini, na sisi watawa tunaachia tu. Yaani wamejaa, wameandikwa kwenye vitabu love, sijui cha usiku cheupe, cheupe, cha usiku cheupe. Wewe unaitwa Cheupe, jina lako nani? Cheupe. Jina lako nani? Machupa. Machupa ya bia, ya whisky, ya soda, machupa. Hayo majina kwa kweli lazima tuyaondoe. Tusijiachie hivi tukaingiza mambo mengi mengi kwenye kanisa, tutajapata shida baadaye, kwa sababu tunaondoa ile identity. Identity ni ile tabia takatifu ya kanisa.
Tukakuta imeshaibiwa, kuna majina ya ajabu. Ndio maana hata mtu asipokwenda kanisani hajisikii kwamba kwa kweli nimefanya kosa. Asipofanya mambo yanaendana na wenzake, anaona hajafanya kosa, maana jina lake hata halimshutui. Kweli unapoitwa Mtakatifu Antoni wa Padua, alikuwa mtakatifu sana, amebeba kitabu hapa, Biblia takatifu, amembeba Yesu, amebeba ua. Yaani kama Mtakatifu Antoni wa Padua una picha zake, kama unaishi maisha ambayo ni kinyume, yani atakushtaki tu. Yani dhamira inalia, anasema sasa jamani, lakini sasa ni kama ni machupa. Jitu nene. Kutakuwa kuna sababu gani ya kuhangaika? Jitu nene, mimi ni wa kwanza. Jitu nene, mimi nataka kwenda mbinguni. Jitu nene. Jitu nene, mimi nitakuwa wa kwanza huko mbinguni. Kwa hiyo ni lazima tusaidiane.